Kwa jina la Yesu. Wewe hautakufa leo wala kesho. Hutakufa leo wala kesho. Zaburi 118 mstari wa 17 unasema hutakufa, utaishi ili uyasimulie matendo ya Mungu. Na kutangazia hautakufa, watakufa wao. Mashimo waliochimba ni heri wangechimba mafupi, wamechimba marefu wanadumbukia wao. Ile shimo walioiandaa inawameza wao wenyewe. Yale mikuki ya mishale walioiandaa inawameza wao wenyewe. Kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu kumfungua. Asante kwa ajili ya mama huyu kumfungua. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya mama, asante kwa kijana huyu, asante kwa kijana huyu, asante kwa kijana huyu. Baba, ninakutukuza na kuliinua jina lako. Baba, mguse kila mmoja mmoja uliyemkusudia. Muongeze Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muongeze tena Yesu makofi mazuri. Haleluya. Watu wa Mungu, Mungu anakusudi na wewe. Hebu sema Mungu anakusudi na mimi. Hebu sema Mungu anakusudi na mimi. Nikiwa pale loji, Mungu akawa anazungumza na mimi. Alipokuja katibu wenu, nikamwambia Mungu amezungumza na mimi. Amezungumza na mimi kwa habari ya kanisa, nije niseme na nini na nyie. Hebu muongezee Yesu makofi na vigelegele kwa sababu anawapenda. Hebu muongezee Yesu makofi na vigelegele kwa sababu anawapenda. Mungu akawa anazungumza na mimi kwa ajili yenu. Akasema katika mengi mnayopitia, yeye ameinunua hiyo vita. Vita mnazozipitia, yeye amevinunua hiyo vita. Lakini akasema watu wangu wanateseka pia, kila mtu kwenye kona yake. Mwingine ni kona ya ndoa, mwingine ni kona ile kule ya mateso fulani ya uchumi, mwingine ni mateso ya mwili wake mwenyewe. Lakini Mungu leo anaenda kukutibu, leo anaenda kukuponya. Haleluya, haleluya. Lakini nikasikia kwamba nilileta somo hili. Somo linasema siri iliyo ndani ya chakula. Siri iliyo ndani ya chakula. Hebu mwambie jirani yako siri iliyo ndani ya chakula. Mwambie siri iliyo ndani ya chakula. Mwambie siri iliyo ndani ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nani anatamani muone Bwana siku ya leo? Punga mkono namna hii. Muongezee na Yesu kigelegele na makofi mengi. Mwenye Biblia anisomee kitabu kile cha Mwanzo 27. Mwenye Biblia anisomee kile kitabu cha Mwanzo 27. Mwanzo 27 mstari wa kwanza. Tutaenda mpaka 29, tutakuwa tunasoma mstari mmoja mmoja. Hebu nisomee hapo uliyofika. Mwanzo 27 mstari kuanzia wa kwanza. Naam. Kuna mtu amefika.